Licha kwamba huu ni mchezo wa Simba, lakini tumekutana na shabiki wa Yanga hapa. Bwana tunaona ndugu yangu.
Kwa majina naitwa Kefa Chengula from Makete Hafla ndani, shabiki namba 1 wa klabu ya Yanga, bingwa mara 29 so far so good, tunaenda kuchukua mara 30. Yaani hii ndo Super GSM, ndo Super Engineer, klabu ya wananchi, klabu ya watu. Nimekuja hapa kuangalia mchezo wa FA kati ya Azam FC dhidi ya Namungo. Hii mechi ya kirafiki, mimi siwezi kutazama mechi. Nimeangalia, of course nimeangalia kwa sababu navuta subira kuelekea saa 1 kuangalia mechi maalumu, mechi special ya FA. Mimi siwezi kuangalia utumbo. Yaani nimekaa humu nilikuwa napoteza muda tu kuangalia. Jamani, leo wanasema Mgunda ni the best kocha kwa Simba, wanashangilia. Mmemsukuma mlevi mtaroni, mnashangilia eti Mgunda ni mzuri. Mgunda alikuwepo pale Simba Sport, Akosera alikuwepo pale Simba Sport ambaye ni kocha msaidizi, alikuwepo pale Simba Sport. Walimtukana, walimfukuza, so mpaka leo wamerudi hapa, wameshinda 2-0, wanafurahi kwa sababu Benchika kushinda 2-0 ilikuwa ni kitu kizuri kwake. Leo kila mwana Simba anamlaumu Benchika, anasema Benchika alikuwa na filisi. Nataka nikwambie hivi, wanasema mwanamke ni mbaya ukiwa naye kaka. Mwanamke ni mbaya ukiwa naye. Leo Benchika ameondoka, kila mtu anasema, lakini nataka niwaambie hivi, mechi 4-5 kila mwana Simba atamkumbuka Benchika. Benchika ana CV kubwa, Benchika amefundisha klabu kubwa, Benchika ana uwezo mkubwa. Hakuna klabu yote hapa Afrika na duniani kote ambayo inaweza kumkataa nani somebody Benchika. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi kwamba hivi leo nataka niwaambie hivi kwamba Benchika ni mzuri kuliko Mgunda na dhidi ya Mtibwa ambayo inashuka daraja. Kwa nataka nikwambie leo ilikuwa ni friendly mechi kwa sababu Simba nafasi ya tatu amejihakikisha leo na Mtibwa kushuka daraja amejihakikishia leo. Kwa nataka niwaambie hivi, hii leo ilikuwa ni friendly mechi, hakuna chochote hapa, hakuna kombe lolote wanalong'ang'ania, yani hakuna kombe linalong'ang'aniwa hapa. Hapa ni kupoteza nini? Wanapoteza muda. Muda unapoteza, wanakamilisha ratiba na wanapoteza muda. Yanga ni bingwa back to back kakangu. Nataka nikwambie hivi, mimi ndo taita wa hapa. Yanga ni bingwa back to back mpaka 2030. Kwa nini nasema hivyo? Nina watu special, nina watu maalumu, nina Super GSM. Wanasema wao wana bosi namba 1 Afrika, si ndivyo? Super Mo, si ndivyo? Sasa kama mna tajiri namba 1 Afrika, leo Kibu Denis anataka milioni 500. Wanahaha. Mimi nataka niwaambie hivi, Super Engineer, mimi wana Yanga, mimi nalipa milioni 300, milioni 200 nataka toe GSM. Hapa hapa natoa kaka, nataka ngoja kwa sababu nina zipo benki, kwa niwatolee kadi. Na nawaambiaje? Natoa milioni 100 ngapi? Milioni 300. Milioni 200 anatoa GSM. Kibu Denis last nasema hivi ni pesa ndogo, yani hiyo pesa ni ya kumsajili labda akina Kibwana Shomari milioni 500 kaka.
Unamaliza kabisa usajili mwenyewe.
Ni ya Kibwana Shomari, tumemtoa pale Mtibwa, tumemleta pale Young Africa Sport Club milioni 500. Leo Kibu Denis guys yupo Simba Sport Club milioni 500, mnahaha ulimi nje. Kila mwana Simba anamprovoke somebody Kibu Denis, hamjui kazi ya Kibu Denis. Nasema hakuna mchezaji winga, hakuna winga machachari Tanzania kama Kibu Denis. Hakuna mchezaji mwenye uwezo mkubwa Tanzania kama Kibu Denis. Hakuna mchezaji mwenye physical appearance muonekano kama Kibu Denis. Hakuna mchezaji mwenye rasta nzuri Tanzania kama Kibu Denis. Leo mnakuja kumprovoke kumtukana mchezaji mzuri kama huyo. Nasema hivi, mwanamke ni mbaya ukiwa naye. Leo mnamtukana Kibu Denis, atakuja pale kwa Super Gamondi. Yule anakuambia atakuwa ni Di Maria mtupu, atakuwa ni Neymar wa Tanzania, kwa sababu yule ukimwangalia hata anavyopepea, anapepea kama upepo. Wa Tanzania mkae mkao wa kula. Kibu Denis Rastaman, mchezaji bora mwenye physical appearance, mwenye face nzuri, mwenye muonekano mzuri, anakuja Young Sport Club. Nasema hivi, milioni 500 ni mshahara wa Aziz Ki wa miezi miwili. Nasema hivi, amripiti again. Mshahara, yani hiyo pesa milioni 500 ni mshahara wa Aziz Ki wa miezi miwili, kwa sababu ni pesa ndogo. Yani hiyo hela, mimi nasema hivi, Super Engineer, Super GSM, msiende kutafuta hiyo pesa. Natoa sisi, tunatoa sisi mashabiki. Sisi mashabiki tunachanga, tunamnunua Kibu Denis. Leo mnajitapa, mna bosi namba 1. Sasa bosi namba 1 milioni 500 anashindwaje? Mnataka kuchukua ubingwa wa Tanzania, mnashindwa kutoa milioni 500. Sisi safari hii tunasema hivi, tunaenda kuleta kinu. Yani ile kinata kinu kinatoka baharini kinaonyesha makombora mpaka Ukraine. Yani mpaka ile vita ya Urusi tunaenda kuzimisha. Na tunasema hivi ni mchaka mchaka mpaka 2030. Yani nasema hivi, Yanga ya kimataifa, Yanga ya Super GSM, sisi tumewekeza kwenye ground kaka. Sisi hatujawekeza kwenye propaganda. Ndio maana hata mimi hapa kuzungumza hapa nafanya makosa, kwa sababu nyinyi itabidi mimi mniulize maswali. Mimi ndio bingwa ligi kuu Tanzania bara. Mimi ndio bingwa wa FA. Nakaa hivi na provoke hivi na kuzungumza hivi, maana ni tajiri ya asiwe na maneno mengi. Na wakaribisha maswali. Mimi sitaki kuzungumza. Mimi ndio bingwa. Anayekataa kwamba mimi sio bingwa alete timu yake pale Lupaso. Anayekataa kwamba mimi sio bingwa alete timu yake hapa Chamazi. Nije mnionyeshe ni hivi plus hivi ni ngapi kaka hiyo? Anayebisha sasa alete hapa timu au popote pale, hata Bunju mimi kaka nakichafua. Mimi niko fiti na jiamini. Mimi hapa nipo kila siku ndo nayo tamba. Mimi haya mazingira yote mimi ndo mtawala. Young Africa Sport Club, Super GSM, Super Engineer, Super Somebody Ali Kamwe. Kwa nataka nikwambie kaka, ni mchaka mchaka chenja mpaka 2030. Naitwa Kefa Chengula from Makete ya London. Hii ni yetu sote. Subscribe, like and comment. Saluti kaka.